Assalamu alaikum, dada zangu, kaka zangu, wakubwa zangu, wadogo zangu. Leo tena nimepata nafasi na leo nataka tu niwafundishe kuhusu kusoma hizi kadi zinaitwa tarot card. Sasa leo nitatoa tu kidogo somo kidogo kuwafunza kidogo wale ambao maybe ambao watakuwa na interest kujifunza hizi tarot card, ama kwa wale tu ambao wanataka wajifunze wenyewe waweze kujitumia kwa wenyewe kwa mambo yao ambayo wako nayo. Sasa hizi ndio kadi ambazo ziko mbele yenu, hizi wanaziita tarot card, ziko hapa ndani, ndio hizi hapa. Na pia huwa ziko tofauti, ziko za aina nyingi, lakini mimi napenda hizi. Na kila kadi hapa ambayo iko katika ino packet zinakuwa ziko 78. Kwa hivyo hizi kadi ziko 78 ndani na ziko katika mafungu. Kwa hivyo fungu la kwanza katika hizi kadi, kuna hizi kadi ambazo ni za kwanza ambazo ni kadi 22. Hizi kadi 22 za kwanza ni kadi kubwa sana, ndio kadi kubwa. Na hizi kadi sana huwa zinaashiria mabadiliko. Na moja wapo ya kadi ya hiyo ambayo ni moja wapo kadi kubwa ni kadi ambayo ni tunaita kadi ya jua. Ndio hii hapa. Hii ni kadi ya jua. Sasa kama wakati mtu anakupigia hizi karata, ikitoka ino kadi, huwa ino kadi inaashiria kutakuwa na mabadiliko katika ile hali yako ambayo utakuwa umeuliza. Kwa mfano maybe itakuwa ni mapenzi, itakuwa maybe ni kazi, hivyo. Alafu kuna zingine pia hizi ambazo ziko 56, na hizi sana zinahusika na mambo ya hizi wanaita elements. Katika hizi elements nafikiri wengine mnanifahamu kisa mambo za elements. Hii elements ni hizi moto, hewa, maji na ardhi. Sasa hizo 56 huwa zinahusika sana na hizo element ngapi? Hizo element ambazo ni 4. Na hizo element pia huwa ziko katika hesabu, ambapo ni hesabu ya 1 mpaka 10. Kwa mfano kadi kama hii hapa, hii hapo unaona kuna hizi wanaziita cups, hizi cups. Hizi zinakuwa ziko cups 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10. Sasa inakuwa hizi kadi ziko, namaanisha ingesema katika hadi hesabu ni hizi. Unakuta kuna cups na ziko katika idadi ya namba nani? Namba 10. Aya, na pia kuna mfano wa hii hapa kadi nyingine ni ambapo hizi tunaziita coins, na unakuta ziko katika pia mafungu. Hii hapo ni 1 2 3 4 5 6 7 8. Iko katika mafungu hesabu ya 8. Aya, tunaendelea sasa katika hizi kadi kuna jinsi pia ya kuzipiga. Kwa mfano kama mtu amekuja anasema nataka kuulizia mambo kuhusu mambo ya mapenzi, na mara mingi hizi kadi huwa zinatumika kama unataka kuuliza jambo ambalo alina ni huwezi kuliangalia ndani sana. Kwa mfano mtu amekuja anataka kuuliza maybe kama atapata kazi ama vipi hali yake ya sasa, ama pengine kumetokezea jambo na hujui vile utakavyofanyika, maybe katika situation ambayo maybe katika mahusiano na hujui mahusiano yanaelekea wapi. Sasa kadi huwa ziko ni nzuri sana, maana wakati unapiga kadi inaweza kukupatia ni ule mwongozo ama kupatia kidogo ile picha ukajua umekaa namna gani. Sasa na wakati unapotengeza hizi kadi huwa zinapigwa katika, nimesema natoa tu mfano hapa kwa sababu nataka niwafunze kidogo, mkishajua sasa ndio tutaanza kupiga kadi pamoja. Aya, sasa katika hii hapa vile nimeziweka hapa, zinakuwa umeziweka hivi, na mara mingi unaweza chukua kama kadi tatu tatu, unaweka kadi tatu tatu mkono wa kulia, katikati unaweka kadi tatu, mkono wa kushoto unaweka kadi tatu. Sasa katika huu mkono wa kushoto, hapo utakuwa unaangalia ile mambo ambayo yamepita. Unaona, itakuwa unaangalia ile wanaita past. Alafu katikati ni yale mambo ambayo yanafanyika saa hizi. Katikati katika hizo kadi utakuwa umezipiga, kwa mfano umeziweka hapo, itakuwa mambo ambayo yanafanyika saa hizi. Alafu katika mkono wa kulia huku tunaangalia ambapo tunaita future. Yaani yale mambo ambayo yatakuja baadaye. Mkono wa kulia wa kushoto ni mambo yaliyopita, tunaita past.
Katikati hapa tunaangalia mambo ambayo yanafanyika kwa wakati ambapo ni present. Kwa mfano kama kwenye mahusiano nauliza nataka kujua nini ambayo inaendelea, kuna nini, utakuta utapata katika ile past utaelezewa kwa kumekuwa na mambo haya, mambo haya, mambo haya, mambo haya. Na saa hizi hapa kuna mambo haya yanaendelea 1 2 3, alafu baadaye kuna mambo ambayo maybe yatatokea baadaye, alafu unaambiwa. Sasa kuna kadi nyingine pia ambayo naipenda ambayo ni kadi ya kifo. Kadi ya kifo hii hapa wanaita death. Hii hapa. Kama utakuwa unapigiwa kadi alafu utokezee hii kadi ya kifo. Hii sana sana huwa si kadi mbaya vile watu wanavyodhamiria sana. Hii kadi huwa inamaanisha inaashiria mwisho wa jambo. Inaashiria mwisho wa jambo ama mwanzo wa jambo. Kwa hivyo huwa haikui kadi mbaya sana. Inaashiria mwisho wa jambo, mwanzo mpya, na pia inaleta mwanzo wa jambo. Haya, kuna huyu ambao tunamuita huyu anaitwa Hangman huyu hapa. Sasa kama utakuwa umeuliza swali kulingana na vile hali yako ilivyo, alafu hii kadi itokezee kwa mfano ya nanio, hii itakuwa inamaanisha kwa mfano itakuwa inamaanisha usiwe na wasiwasi. Jambo ambalo unapitia ama jambo uliloko katika wakati huo si jambo mbaya sana. Sasa itakuwa inamaanisha ni katika situation ambayo huko usikuwe na wasiwasi ya mambo ambayo yanatendeka si mambo mabaya sana. Alafu pia huyu hangman huwa anakupatia moyo kulingana na ile hali ambayo uko nayo. Anakupatia moyo ili upate kuona mwangaza katika hiyo hali ulionayo. Kumaanisha anakupatia suluhisho katika ile shida yako ambayo utakuwa uko nayo kwa wakati huo ambao utakuwa unataka kuulizia jambo lolote kulingana na vile ambapo utakuwa ile hali yako iko. Kama utakuwa umeulizia mambo ya mapenzi, kama ni mambo ya kazi, kama ni mambo tu yako mwenyewe, hii kadi ikitokezea itakuwa inakwambia kuwa hiyo hali ulioko nayo si mbaya sana. Si mbaya sana, kwa hivyo usikuwe na wasiwasi. Kumaanisha itakupatia moyo na pia itakupatia jinsi ya kusuluhisha hiyo hali ambayo utakuwa uko nayo. Aya, na kadi nyingine hapa ni kama hii kadi ya jua. Kadi ya jua hii. Kadi ya jua hii inaashiria, kadi ya jua ndio hii hapa. Sasa kadi ya jua hii, kadi ya jua hii ni kadi mzuri. Kama utakuwa umepigiwa hizi kadi, alafu hii kadi itokezee, ni kadi mzuri sana. Maanake inamaanisha kuna mambo makuu na ya furaha na yasiyo kifani ambayo unatarajia. Yaani kumaanisha kama utakuwa uko na jambo lolote, inamaanisha ile jambo ambalo uko ndani halitaenda vibaya. Itakuwa tu litaishia sawa. Kwa hivyo ni kadi mzuri. Kadi mzuri sana wakati kama utakuwa umepigiwa nani, umepigiwa nanio alafu itokezee. Sasa kuna hizi zingine ambao wanaziita makombe. Kuna makombe hapa. Alafu hii hapa nyingine, hii ndio tunaita cups ambayo tunaita makombe kwa Kiswahili, hii hapa. Alafu kuna huyu nimemuonyesha kwa Kiswahili sijui inaitwa nani hizi, kwa Kizungu zinakuwa ziko na jina lake. Alafu kuna hizi tunajua zinaitwa swords hizi. Alafu kuna hizi tunaziita coins hizi hapa. Kwa hivyo kama katika kadi yako itatokezea hizi hapa hizi, inamaanisha kila mmoja ina na hizi nitaziita hizi vijiti, hivi vijiti ambavyo viko hapa hivi vinakuwa viko katika hesabu kama hivi viko 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10. Sasa inakuwa iko kwenye mahesabu yake. Na hii sana sana huwa ni inaendana na mambo ya mahaba, uraibu na kuwa na control. Hii hapa kuwa na control. Aha. Alafu kuna huyu ambao ni swords, huyu ni swords. Sasa huyu kama hii kadi itatokezea, hii kadi mara mingi huwa inatokezea na huwa iko katika element yetu ambayo ni ya hewa. Sasa hii inakuwa ukitokezea iko katika element ya hewa.
Na huwa inaashiria sana sana, ukitokezea inaashirianga mambo ya elimu, mambo ya intelligence, kuwa na akili, na pia unakuwa uko mtu wa makini, mtu wa makini. Hii hapa. Alafu kuna hii hapa ambayo ni ya coins hii. Sasa hii ya coins hii inahesabika katika element ya ardhi, na mara mingi inahusikana na mtu kuwa mkweli, inaenda na pesa. Mnaona pia hizo coins hizi ni pesa. Sasa inaendana na mambo ya pesa, mtu kuwa mkweli, na ni kama ikitokezea inakuwa ni unakuwa uko na security ya maisha, uko na security ya maisha. Sasa alafu kuna hino hapa, na hii huwa inahesabikana katika element ya maji hii. Kwa hivyo kama utakuwa unapigiwa kadi ikitokezea sana sana huwa inashiriki katika element ya maji, na mara mingi inahusikana sana mambo ya hisia, mambo za instincts. Unaona hapo, unaona huyu amekaa, alafu juu kuna makombe ambayo yako katika mahesabu. Sasa hii mara mingi inahusikana na mambo ya element ya maji, na inahusu hisia na instincts. Sasa kwa leo nitaachia hapa.